Asante sana waandishi wa habari, nashukuru kupata fursa hii ya kuweza kuipitia bajeti iliyosomwa wiki iliyopita. Kama mnavyotambua, bajeti ya mwaka wa 2023/24 ni bajeti ya tatu ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan aliyeapishwa tarehe 18 Machi 2021 kufuatia kifo cha Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini bajeti hii imesomwa bungeni baada ya bunge kuridhia mkataba kati ya Tanzania na Imarati ya Dubai. Mkataba huu umezua utata na umechukua nafasi kubwa na hata kuweza kugubika mjadala wa bajeti. Kwa kawaida serikali mnapoenda kuandaa bajeti na kuisoma bajeti, basi unapaswa kujenga mazingira ambayo wananchi wako wote na nchi kwa ujumla watakuwa wanalenga kuweza kuisikiliza na kuichambua bajeti na kuona bajeti inawaelekeza nini. Lakini hili kwa sababu ya huu mkataba, basi mkataba huu na mjadala kuhusu mkataba huu umekuwa unagubika yale ambayo yameletwa katika bajeti. Na mkataba huu una matatizo, una utata, na tunayaeleza haya kwa nia njema ya kuweza kujenga, sio kwa nia ya kuweza kuleta mtafaruku na mgawanyiko katika nchi. Jambo la kwanza, kimataifa, Dubai sio nchi huru, sio kwa Kiingereza utasema sovereign state, bali ni sehemu ya Umoja wa Imarati za Kiarabu au Umoja wa Falme za Kiarabu. Na UAE makao makuu yake ni Abu Dhabi, na rais wake ni Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, ndiyo rais wa UAE na ambaye pia ndiyo mtawala wa Abu Dhabi. Serikali za ndani za Imarati zina uhuru wa maamuzi mapana sana katika masuala ya ndani na hususan masuala ya uchumi na biashara. Lakini mambo ya nje na mambo ya ulinzi yako chini ya serikali ya umoja ya shirikisho, yani ya UAE. Na Imarati ya Abu Dhabi ndiyo yenye uwezo mkubwa katika Imarati saba zinazounda Umoja wa Imarati za Kiarabu, kwa sababu ndiyo yenye mafuta mengi. Imarati ya Abu Dhabi ndiyo yenye mafuta mengi, na tuseme katiba ya Imarati za Kiarabu inampa mfalme au mtawala wa Abu Dhabi kuwa ndiye atakayekuwa rais, na mtawala wa Dubai ni makamu wa rais na waziri mkuu. Kiuchumi yenye uwezo mkubwa ni Abu Dhabi. Na kwa kweli bajeti ya kuendesha serikali ya UAE inagharamiwa na Abu Dhabi. Na hata Dubai ilipokuwa na mgogoro wa kifedha baada ya kuanguka kwa soko la dunia, palikuwa na mgogoro mwaka 2008 uliotokana na mgogoro wa mabenki Marekani. Dubai ina mafuta kidogo sana na yanazidi kupungua, inategemea sana biashara, na pamekuwa na uwekezaji mkubwa katika sekta ya nyumba. Kuporomoka kwa mabenki Marekani kuliathiri sana Dubai.
Mpaka ikawa haina uwezo wa kulipa madeni. Serikali ya Abu Dhabi ama Imarati ya Abu Dhabi ndiyo iliyoisaidia Dubai kuweza kukabiliana na madeni yake. Nayaeleza haya kusisitiza jambo moja. Kimkakati kwa Tanzania ilikuwa tuweze kujenga mahusiano ya karibu na Abu Dhabi, ndio yenye uwezo mkubwa wa kifedha hata kabla ya kujenga ushirikiano wa kibiashara na Dubai. Sasa kwa taarifa ambazo ziko hadharani, sioni kama hilo limefanyika. Na hata ukitazama hotuba ya bajeti, kuna kiambatisho cha mwisho ambacho kimeeleza nchi ambazo zimetoa msaada wa kifedha kwa Tanzania. UAE haimo katika orodha hiyo. Na Abu Dhabi na mfuko wake wa misaada, Abu Dhabi Development Fund, Abu Dhabi Development Fund pia haimo katika orodha ambayo imeambatishwa na shukurani ambazo zilitolewa na waziri. UAE na Abu Dhabi hawamo katika nchi ambazo wanasaidia Tanzania au kwa misaada kabisa, misaada isiyokuwa na masharti yoyote au kwa mikopo yenye masharti nafuu. Kwa hiyo kimkakati kwa serikali na katika ushauri wetu tuliompa Rais tarehe 1 Aprili 2021 tulisisitiza kwamba umuhimu wa kuweza kutazama namna gani tunaweza kujenga mahusiano ya karibu na Abu Dhabi. Na wasiwasi wangu, na sina ushahidi kamili, ila ni wasiwasi tu wa kutazama siasa zilivyo za Imarati za Uarabu. Huu mkataba wetu wa kiserikali, intergovernmental agreement, unaweza kuwa haukuifurahisha sana Imarati ya Abu Dhabi. Sijasikia lolote kuzungumzwa, lakini kwa kawaida kwa wale mabalozi wa nyuma niliokuwa na kutana nao hapa Dar es Salaam, mabalozi wengi waliokuwa wanakuja hapa walikuwa wanatokea Abu Dhabi na sio Dubai. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ilipaswa tuweze kulipima katika diplomasia yetu ya kiuchumi. Na sheria iliyoanzisha mamlaka ya bandari ya mwaka 2004 inatamka wazi kuwa sheria hiyo inahusu bandari za Tanzania bara na bandari za Tanzania Zanzibar. Nadhani kifungu cha pili mosi kinasema hivi, na nukuu kifungu chenyewe kiko katika Kiingereza: This act shall apply to seaports and inland waterways in mainland Tanzania and Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo sheria ya mamlaka ya bandari ni sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na inaelezea pande zote mbili za muungano. Sasa kwa kutumia sheria hii hauwezi ukazungumzia kwamba mkataba utahusu tu Tanzania bara. Kufanya hivyo kunasababisha watu wasiotutakia mema kuweza kuzua mambo ambayo yanaweza kutugawa. Tunaweza tukasema tu kwamba mkataba huu unahusu bandari ya Dar es Salaam, basi unahusu bandari ya Dar es Salaam. Tusiseme kwamba sheria iliyoanzisha mamlaka ya bandari ni sheria ya Tanzania bara peke yake.
Ukisema hivyo halafu watu wanaitazama sheria inasema wazi kwamba ni ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo ni muhimu usijitafutie jambo kuwa unakosolewa kwa jambo ambalo ukiliweka wazi tu halitakupa tatizo lolote. Lakini vile vile baadhi ya vifungu kwenye mkataba, na tulizungumza hili, vinaweza kutafsiriwa kuwa vinaingilia uhuru wa Tanzania kufanya maamuzi yake ya msingi. Kwa hiyo mategemeo yangu ilikuwa ni kwamba bunge lilipoujadili alau lingerekebisha vifungu vyenye utata, lakini inaonyesha kwamba bunge halikurekebisha, na vifungu vilivyosomwa pale havikusomwa vifungu vyote, lakini ukiuliza unaelezwa kama vile mkataba wote kama ulivyo umeridhiwa. Sasa bunge lilipokuwa na fursa nzuri tu ya kuweza kufanya marekebisho, lakini hilo halikuweza kufanyika. Na ikiwa kama swala ni kwamba tunahitaji kuimarisha uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam, kwa kweli kama lengo lilikuwa ni hilo, palikuwa hamna sababu ya kuwa na mkataba wa serikali, hapakuwa wa baina ya serikali. Tungeweza kulitazama swala zima la bandari ya Dar es Salaam, ukaweka tenda zabuni ya wazi, makampuni mbalimbali yanayoendesha bandari yakatoa mapendekezo yake, ukateua mtu wa kuendesha bandari. Hapakuwa na sababu ya kuwa na mkataba baina ya serikali. Na mkataba huu tunauzungumzia sana na hivi, lakini mkataba wenyewe huu hauna uwekezaji utakuwa kiasi gani, taratibu gani zitakazofanyika, itakuwa kwenye mikataba inayofuata. Kwa hiyo kama swala ilikuwa kwa kweli kuboresha utendaji wa bandari ya Dar es Salaam, serikali ingeweza ikatoa zabuni, watu wakatoa mapendekezo, pana makampuni mengi tu. Kama DP World ndio inayofaa zaidi, basi DP World ingeteuliwa kuendesha bandari hiyo ya Dar es Salaam. Jambo lingine ni kwamba hivi tunavyozungumza, pamekuwa na mradi mkubwa unaogharamiwa na Benki ya Dunia na Uingereza unaitwa Dar es Salaam Maritime Gateway Project, mradi wa kujenga bandari ya Dar es Salaam. Na ukienda kwenye tovuti ya Benki ya Dunia upande wa Tanzania, kuna kipande clip, nadhani ni mwakilishi wa Benki ya Dunia Tanzania anaeleza namna mradi huu utakavyoboresha utendaji wa bandari ya Dar es Salaam. Uwekezaji uliotegemewa kufanyika kati ya mwaka 2017 mpaka 2023 ni wa dola za Kimarekani kama milioni 420. Sasa mimi sina uhakika katika makubaliano ya serikali na Benki ya Dunia waliogharamia uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam, kama palikuwa na makubaliano kwamba taratibu zilizotumiwa kumpata mwendeshaji wa bandari ndizo ambazo serikali ya Tanzania na wawekezaji hawa wa kuboresha bandari ya Dar es Salaam, ambayo kazi imekuwa inafanyika sasa karibu mwaka wa 6 huu, kwamba haya ni makubaliano yaliyokuwa yameafikiwa. Kwa sababu ikiwa sivyo, hilo nalo linaweza likaleta mgogoro kidogo.
Katika mahusiano yetu na taasisi hizi za kimataifa. Kwa hiyo baada ya matukio haya ni vyema basi serikali ikalitazama tu hili jambo, ikalitazama upya mahala ambapo pana matatizo, timu ya wanasheria ikaweza kuundwa, wakaishauri serikali kwamba pamoja na hapa tulipofika ni mambo gani ambayo yaweze kuchukuliwa kuweza kuboresha haya yaliyotokea. Kama kuna mambo ambayo yanahitaji yaweze kuondolewa, yaweze kuondolewa, na kama pana mkataba wenyewe hauna matatizo, basi ufafanuzi wa watu wataalamu uweze kutolewa. Kwa hiyo nilisikitika kidogo kwamba alau bunge lingeweza kuiahirisha hii ajenda, kutoa muda kidogo mambo haya yaweze kujadiliwa, lakini imetolewa siku moja na siku ya pili maamuzi yakaweza kuwa yamefanyika. Na haya tunayaeleza, lengo ni kuboresha. Tukiboresha mambo haya sisi sote tunaweza kunufaika. Tunapokuja kwenye hotuba ya bajeti, jambo ambalo limejirudia tena, hotuba ya bajeti ni ndefu, ina kurasa 227. Sidhani kama kuna wengi ambao wamepata muda wa kuweza kuisoma. Na Watanzania swala la kukaa na kusoma kitu si rahisi sana. Hata wabunge sina uhakika kama wameisoma, waliisikiliza wakati ule ambapo alikuwa akitoa, na alisoma maeneo mengi, lakini hakuweza kuwa na muda wa kuisoma yote. Na katika kuisoma imechukua zaidi ya saa 2, na mambo mengi ameyazungumza ambayo yalipaswa kuzungumzwa ama na wizara nyingine ama na waziri mkuu. Kuna mambo yanamchukua muda, lakini hayapaswi kuwa ndani ya bajeti. Nitatoa mfano mmoja. Amezungumzia na ninanukuu, tangu uhuru wa nchi yetu, ambapo wakati tunapata uhuru tulikuwa na madaktari 12, wahandisi 2, tulikuwa na chuo kikuu kimoja kilichodahili wanafunzi 14, shule za sekondari zilikuwa 41 na wanafunzi 11,832, shule za msingi zilikuwa 3,270 na wanafunzi 486,470. Hii inamaanisha nini? Tulipopata uhuru, kazi ya kwanza ilikuwa kujenga sekta ya utumishi wa umma, ambapo viongozi wote wa serikali na wananchi wote walihamasisha watoto waende shule ili wawe watumishi wa serikali. Mwisho wa kunukuu. Sasa unajiuliza, haya maelezo yanasaidia nini kuchambua bajeti ya 2022/23 na kuelekeza bajeti ya 2023/24? Na kuna maelezo kama hayo mengi. Sasa unachukua muda mrefu, yale maeneo ya muhimu unakuwa hauyaelezi. Kwa hiyo hii ni upungufu ambao umejitokeza. Na pia karibuni bajeti zote ni kama mawaziri wanashindana kwa urefu wa bajeti. Bajeti ni peji 200, peji 300, nadhani mpaka peji 400 zipo bajeti zilizosomwa kwenye bajeti hii. Na wabunge wetu tunavyowafahamu hawawezi kuzisoma hizo. Nadhani ni vyema Spika, uongozi wa bunge ukaweka utaratibu kusudi hizi hotuba za bajeti ziweze kulenga kwenye bajeti, kupitia bajeti iliyopita, utekelezaji wa bajeti ile na kueleza bajeti inayokuja. Na Ukitazama swala zima la utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2022/23 kwenye hotuba ya bajeti imewekwa kwenye kurasa 5, iko kwenye kurasa 56 mpaka 60, kurasa 5 tu, lakini kuna maelezo mengine mengi tu na kuna mzaha mwingi kwenye uwakilishaji, sio kwenye hotuba iliyoandikwa. Mzaha mwingi wa utani wa Yanga na Simba uliokithiri mpaka tena unapunguza uzito na umakini wa tukio la bajeti. Sasa waziri, unapokuwa unaeleza bajeti ni jambo zito. Sasa ukikithiri sana katika utani wa Simba na Yanga, mambo ya vijiweni, mwisho hata ile kwamba pana jambo zito linalotokea hapa linaweza kuwekwa kando kama uliisikiliza ile bajeti. Sasa ukiwa mwana Yanga unaweza kufurahia, Au ukiwa Singida unaweza kufurahia, lakini sasa unaacha mambo mazito ya bajeti kuweza kuyaeleza kwa kina. Mipango iliyoelezwa kwenye bajeti ya mwaka jana haichambuliwi kueleza kama imefanyiwa utekelezaji. Kwa hiyo ilikuwa ni kama mzaha tu. Kwa mfano, natoa mpango mmoja ulioelezwa mwaka jana. Aidha eneo la, na nanukuu bajeti ya mwaka jana. Aidha eneo la Mtanana ambapo huwa tunasumbuka kuweka madaraja pale maji yanapokata barabara, tuweke bwawa kubwa ili bonde lote liwe la outgrowers wa alizeti. Mwisho wa kunukuu. Haya yamo kwenye bajeti ya mwaka jana, lakini mapitio ya utekelezaji masuala ya Mtanana hayamo kabisa tena. Sasa ilikuwa ni kama vile chepuo tu limewekwa pale, lakini sio jambo ambalo linahitaji kufanyiwa kazi. Kwa hiyo yote hii ni upungufu katika hiyo hotuba ya bajeti. Na pia hotuba inarudia rudia sana kumsifia Rais Samia. Mpaka kwa kweli kwa mimi, sisi watu wa zamani, wazee labda tumepitwa na wakati, mimi kwangu ilikuwa inaleta ukakasi kuwa ni kejeli kuliko sifa. Maana ukisifia mno unaanza kupata wasiwasi. Maana kuna mama ameupiga mwingi, mama yuko kazini, pochi la mama hilo, hakika mama apewe maua yake. Sasa unajikuta hotuba sasa hizi sifa zikizidi kwa kweli inakuwa haileti maana ya bajeti. Lakini vile vile hakusimamia. Rais Samia anazungumzia falsafa yake ya R4, ikiwemo kuleta maridhiano, kuendeleza maridhiano, kukuza maridhiano. Ukimsikiliza waziri alivyoieleza bajeti, utadhani kwamba bajeti hiyo inawasilishwa kama vile ni ya wanachama wa CCM badala ya kulenga kuwaunganisha Watanzania wote. Haya ndiyo malengo ya rais, lakini sijui kama mliisikiliza. Ina vibwagizo vingi vya kichama kuliko kujaribu kuwaunganisha Watanzania, hasa ukizingatia uchakachuaji mkubwa uliotokea mwaka 2020. Kwa hiyo ulitegemea kwamba alau hata katika bajeti hii tujaribu kutazama kuweka kipaumbele namna gani napowasilisha bajeti, pamoja na kwamba ni serikali ya CCM, uwasilishaji wangu uwe ni uwasilishaji wa kuwaunganisha Watanzania. Kuna swala la ukuaji wa uchumi.
Ukuaji wa uchumi umepungua kutoka asilimia 6.9, wastani wa asilimia 6.9 kati ya mwaka 2017 mpaka 19 na kufikia wastani wa asilimia 4.8 2020 mpaka 22. Takwimu za taifa zilionyesha kuwa ukuaji wa uchumi uliporomoka toka asilimia 7 mwaka 2019 na kufikia asilimia 4.8 mwaka 2020 kwa sababu ya tatizo la uviko 19. Hata hivyo, Benki ya Dunia inakadiria kwamba mwaka 2020 uchumi wa Tanzania ulikuwa kwa asilimia 2 tu. Sasa pana tatizo. Ukuaji wetu wa uchumi ni wastani wa asilimia 4.9. Pamoja na kwamba kwa mwaka wa 2020 sisi alau uchumi wetu ulikuwa iwe kwa asilimia 4.8 kama serikali inavyosema au asilimia 2 kama Benki ya Dunia inavyosema. Lakini nchi ambazo zilitekeleza sera ya kujifungia, uchumi wao uliporomoka zaidi. Pato la taifa la Rwanda lilipungua kwa asilimia 3.4. Uganda ilipungua kwa asilimia 1.3 na Kenya ulipungua kwa asilimia 0.3. Kwa hiyo sisi ile sera ya kutojifunga ndani mwaka 2020 ilitusaidia kidogo. Uchumi wetu haukuporomoka sana ukilinganisha na nchi jirani. Na kwa kweli ingekuwa vizuri serikali ingefanya utafiti wa hizi athari za uviko 19, hasa baada ya sensa kuonesha kwamba ukuaji wa idadi ya watu ni asilimia 3.2. Kwa hiyo inaonesha pamoja na athari za uviko 19, na kila mmoja wetu ana ndugu na jamaa ambaye huenda alifariki kwa sababu hiyo, lakini kwa kweli watu hawakupukutika kama ilivyokuwa inatazamiwa sana na kina Bill Gates na watu wengine kuhusu athari za uviko 19 katika nchi yetu. Lakini ukuaji wetu wa uchumi na malengo ya ukuaji wa uchumi mwaka huu wa bajeti ni asilimia 5.2. Sasa ikiwa uchumi utakuwa kwa asilimia 5.2 na idadi ya watu inaongezeka kwa asilimia 3.2, maana yake nini? Maana yake wastani wa pato la kila mmoja wetu litaongezeka kwa asilimia ngapi? Kwa asilimia 2. Sasa kama pato la taifa linaongezeka kwa asilimia 2, itachukua muda gani pato la wastani la kila Mtanzania linaongezeka kwa asilimia 2? Itachukua miaka mingapi kwa pato la wastani la Mtanzania kuongezeka mara 2? Itachukua miaka 35. Sasa kwa ukuaji wa uchumi kiasi hicho, hauwezi ukapambana na umaskini na ukosefu wa ajira uliokithiri. Sasa jambo ambalo mapungufu nayoyaona katika bajeti ni kwamba hakuna uchambuzi wa mambo gani tuweze kuyafanya ili tuweze kurejesha ukuaji wa uchumi kwenye asilimia 7 au tuweze kufikia malengo ya mpango wa tatu wa maendeleo ambao lengo lake ni kwamba alau pato la taifa liweze kukua kwa asilimia 8. Sasa ukitazama takwimu zilizoko katika hali ya uchumi wa taifa, kitabu cha hali ya uchumi wa taifa, takwimu hizo zinaonyesha kwamba uwekezaji, investment, kwamba Tanzania inawekeza Wastani wa asilimia 41 42 katika miaka hii miwili iliyopita. Asilimia 41 42 ya pato la taifa lote linaenda kwenye uwekezaji. Lakini pamoja na uwekezaji mkubwa, uchumi haukui kwa kasi kubwa. Sasa hili lilihitaji uchambuzi. Moja ya sababu, tuna miradi inayochukua muda mrefu sana, miradi mikubwa. Kwa mfano mradi wa reli, mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere unachukua muda mrefu, na kuna miradi mingine haitoi faida. Kwa hiyo badala ya kuongeza pato la taifa linapunguza pato la taifa. Kwa mfano mradi wa kuboresha shirika la ndege, ndege zinanunuliwa lakini shirika linapata hasara. Kama shirika linapata hasara, maana yake ni kwamba shirika halichangii kwenye kuongeza pato la taifa. Kwa hiyo tuna uwekezaji mkubwa, lakini uwekezaji huo hauleti tija ya kuongeza kasi ya kukua kwa uchumi. Kwa hiyo hili linahitaji lifanyiwe uchambuzi, namna gani tunaweza tukaongeza kasi ya kukua kwa uchumi, tuweze kuwa na miradi inayoleta tija kwa haraka iwezekanavyo. Hilo ni moja ambalo ndani ya bajeti kwa kweli halijachambuliwa inavyostahiki. Pia bajeti imezungumzia tatizo la umaskini, lakini imenukuu takwimu za mwaka 2017-18 kwamba kiwango cha umaskini ni asilimia 26.2. Lakini kiwango hiki ni kile ambacho mtu mzima mmoja akitumia shilingi 49,320 kwa mwezi, huyo sio maskini. Kama unatumia 50,000 kwa mwezi, kwa takwimu hizo za Tanzania za serikali, wewe unahesabiwa sio maskini. Sasa tunaweza sisi wengine tuna matatizo ya uzito, basi tukipewa hicho kiwango nadhani matatizo ya uzito Kingwele yanaweza yakakutoka kama ikiwa unatumia kwa mwezi mzima 50,000 mtu mzima. Kama mtani wangu Kingwele hapa atumie 50,000 kwa mwezi, yeye sio maskini. Lakini ukitazama ukitumia kigezo cha kimataifa, Benki ya Dunia inasema kwamba kwa kigezo cha kimataifa asilimia 43 katika kila Watanzania 100, 43 ni maskini. Na kwa kuwa Tanzania inasemekana kwamba ni nchi yenye kipato cha kati cha chini, ukitumia kigezo cha umaskini wa nchi za kipato cha kati cha chini, basi asilimia 73 ya Watanzania ni maskini. Kwenye kila watu 100, 73 ni maskini. Na kama unatumia kigezo cha kipato cha kati cha juu kwa takwimu za Benki ya Dunia, kwenye kila Watanzania 100, 91 ni maskini. Kwa hiyo hii kila wakati tunangonjera hii kwamba nchi yetu ni nchi ya uchumi wa kati kwa Watanzania wengi, ni ngonjera, sio uhalisia, ni kama vile unawakejeli. Haya ni mambo ambayo yanahitaji kutafutiwa majibu.
Kwa hiyo ni vyema serikali basi ikafanya utafiti wa kina na uchambuzi, na kuna mipango kama vile ya TASAF ambayo imelenga kuwapa wananchi walio maskini kuweza kupambana na umaskini. Tuweze kuifanyia uchambuzi ili kuweza kuakisi sera ambayo inaweza kuwapa kipato cha msingi kila Mtanzania ili tuweze kupambana na tatizo hili la umaskini. Kuna swala lingine la mfumuko wa bei. Hotuba ya bajeti inaeleza kwamba na takwimu za taasisi ya takwimu kwamba mfumuko wa bei mwezi Mei mwaka huu 2023 umepungua na kufikia 4%. Kwamba mfumuko wetu wa bei hapa ni mdogo kuliko Uingereza, kuliko Marekani, kuliko Ujerumani, na kwa kweli ni mdogo kuliko nchi zote jirani za Afrika Mashariki. Tunaposema kwamba mfumuko wa bei ni 4%, maana yake nini? Kama mwezi Mei 2022 ulinunua vitu kwa shilingi 10,000, maana yake kwamba 2023 Mei vitu hivyo vinakugharimu shilingi 10,400, kwamba zimeongezeka tu kwa kiasi cha shilingi 400 kwenye 10,000. Kama imeongezeka 400, unaweza kusema bei ni kama iko vile vile, lakini ukweli ni kwamba kila mmoja analalamika gharama za maisha. Lakini ukizitazama zile takwimu unaweza kuona kwamba gharama za maisha watu tunazilalamikia kwa sababu ya mfumuko wa bei wa chakula. Na mfumuko wa bei wa chakula kwenye hizo hizo takwimu zinaonyesha kwamba ilipofika mwezi wa Februari 2023 bei ya vyakula ilikuwa imeongezeka kwa 17% kulinganisha na mwezi Februari 2022. Kwa hiyo mfumuko wa bei ya vyakula ni wa juu na wananchi wanauona huo zaidi kuliko huu wa 4%. Na hata hii 17% wanaweza kuiona kwamba sio ya kweli. Kwa hiyo ni vema basi taasisi hiyo ikaweza kufanya utafiti na kuweza kuhakikisha kwamba alau takwimu zao za mfumuko wa bei zina uhalisia na wananchi wanaamini kwamba wanapopewa taarifa kwamba mfumuko wa bei ni 4% tu, basi kweli ni 4%. Lakini pia ni vyema serikali ikawa na utaratibu katika hii hifadhi ya chakula, na imezungumzwa sana hapa ndani ya bajeti kwamba bei za vyakula zinapopanda basi hifadhi ya chakula itumiwe kuweza kupambana na ongezeko la bei ya vyakula. Na kwa kweli unahitaji pia kufanyia tathmini hii hifadhi ya chakula, kwa sababu inawezekana kabisa ukaviweka vyakula ukaacha kuvitoa, halafu ukajikuta kwamba vyakula vinaharibika kwenye maghala kwa sababu havijatolewa kwa wakati kwa wananchi. Lakini hifadhi ya chakula ni muhimu iweze kutumiwa kupambana pia na ongezeko la bei za vyakula. Kuna swala lingine ambalo ni muhimu limo katika bajeti, ni swala zima la akiba ya fedha za kigeni. Akiba ya fedha za kigeni imepungua kutoka dola za Kimarekani milioni 5461 Aprili mwaka 2022 na kufikia dola za Kimarekani 4881 Aprili 2023. Lakini waziri amesema kwamba pasiwe na wasiwasi kwa sababu bado fedha hizo za kigeni zinakidhi uagizaji wa bidhaa za nje kwa muda wa miezi 4.4. Akiba ya fedha ya kigeni ilifikia ukomo wa juu wa dola milioni 86 mwezi Novemba 2021, sawa na uagizaji wa bidhaa za nje na huduma wa miezi 6.6. Baada ya hapo akiba ya fedha za kigeni imekuwa inapungua karibia kila mwezi. Ongezeko la bei ya mafuta kutokana na vita vya Urusi na Ukraine vimechangia katika kupunguza fedha za kigeni. Lakini pia serikali imekuwa na sera ya kuweza kulinda thamani ya shilingi. Kwa hiyo fedha za kigeni pia zimetumiwa kuweza kulinda thamani ya shilingi, na kwa kweli wameweza kufanikisha jambo hili. Thamani ya dola imeongezeka kidogo sana toka kama shilingi 2000.